Haba, tunaanza taarifa zetu ambapo mshukiwa mmoja anayehusishwa na visa vya mauaji ameuawa kwa kuchomwa katika eneo la Molo, kaunti ya Nakuru, baada ya wenyeji waliojawa na ghadhabu kumvamia kwa tuhuma za mauaji ya wanafunzi katika eneo hilo. Inadaiwa kwamba mhusika huyo kwa muda kadhaa kumekuwa na wanafunzi ambao wamekuwa wakitoweka katika hali ya kutatanisha, huku visa hivyo vikihusishwa na mauaji. Kamche Menza na maelezo zaidi.
Ni kisa kilichotukia mapema asubuhi ya leo pambizoni mwa mto Molo, siku chache baada ya wenyeji hawa kukumbwa na majonzi ya mauaji ya wana wao wanaodaiwa kupatikana wakiwa wamebakwa na kuuawa. Hata hivyo, wanadai kuwa hawakupata majibu ya kuridhisha licha ya kuripoti kwa polisi, na ndiposa wakaamua kufanya msako.
Watu wakiwa wanatembea humuhumu wakapata ya kwamba kuna mahala ambapo nguo zimevuliwa na ilikuwa masaa ya usiku. Kwa hivyo wakawa wako na haja sana ya kujua ni jinsi gani ambavyo mtu amevua nguo usiku. Sawa, wakahitaji kujua ni nani huyu aliyefanya kile kitendo. Kwa hivyo wakawa wako on guard, na kwa hivyo in the morning wakakuja kurealize yule ambaye alikuwa amevua zile nguo.
Hata hivyo, wanadai kumhoji mshukiwa ambaye alijaribu kutoroka, na zaidi wanadai kumpata na vifaa ambavyo viliwatia shauku.
Tunashuku ya kwamba especially pilipili iliyosiagwa, wakati ambapo tumepeleleza kusikia majambo ambalo lilikuwa linatendeka kwa hawa wasichana ni ya kwamba walikuwa wanafunikwa na kitambaa. Kwa hivyo tuna suspect ya kwamba hii pilipili ni ambayo ilikuwa inawekwa kwa kitambaa, kuongezea sabuni, alafu wakati ambapo unafunikiwa nayo hauwezi ukaona.
Katika kijiji cha Tayari na cha Kapsita, familia za wanafunzi wawili wa kidato cha kwanza na mmoja wa darasa la 8 waliripotiwa kubakwa na kuuawa chini ya mwezi mmoja na miili yao kupatikana kando mwa mto huu baada ya kutoweka kwa siku chache. Familia zao zinaendelea kuomboleza huku wakihusisha mauaji ya hapo awali na mshukiwa aliyeuawa asubuhi ya leo, kwani anadaiwa kujificha eneo hilo na kuwavamia wanafunzi wa kike hususan wanapoelekea shuleni.
Hapo tu mtoni, wakati pale alifukia, pale palikuwa njia ya kwenda shule. Ndio wakamtafuta tu hapo, wakumtafuta masaa nyingi. Ndio wakampata ametupwa kwa majani ndani.
Niliona mwili. Uliisha kabisa, hata hakuna ngozi ya juu, hakuna kichwa.
Hiyo kijana wanasema aliwaonyesha na hawa watu hawakumjua. Baada ya kuangalia hiyo mwili kugeuka hivi waone kama mwenye aliwaonyesha ako wapi, wakapata yuko.
Maafisa wa usalama waliwasili baada ya mshukiwa kuuawa. Akithibitisha kisa hicho, mkuu wa wilaya ya Molo Julius Kavita amedai kuwa mshukiwa alikuwa mwanafunzi wa shule ya upili ya Turi na kwamba alikuwa na tabia za kushangaza.
It could have been better if the security organs found him life, because we could have known further details.
Hata hivyo, Kavita amepinga madai ya kuzembea kwa afisa wa usalama, akieleza kuwa wamekuwa wakilishughulikia swala hilo vilivyo. Ni mauaji yaliyotekelezwa na wenyeji kutoka maeneo mbalimbali mjini Molo ambao wanadai kughadhabishwa na mauaji ya wanao ambao yamekuwa yakiendelea. Hata hivyo, wanadai kuwa msako wa wale wanaowashuku kutekeleza kisa hicho bado haujakamilika. Kamche Menza, KTN, katika kijiji cha Kapsita, Molo.